Kwamba Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa kushirikiana na Wizara ya Kazi pamoja na Shirika la Kazi Duniani na wadau wengine inaendelea na utafiti wa sekta isiyo rasmi kwa mkoa wa Dar es Salaam. Lengo hasa la utafiti huu ni kubaini mchango wa sekta hii kwenye pato la taifa, lakini pia kuweza kubaini ni kwa kiasi gani sekta hii imekuwa ikichangia katika ajira za wananchi, lakini pia tutapata takwimu nyingine nyingi ambazo zitasaidia kutathmini sekta hii ili serikali iweze kuangalia kwa namna gani inaweza kusaidia sekta hii iweze kukua zaidi, wananchi waweze kupata kipato zaidi, kuwaongezea ujuzi ili waweze thamani ya shughuli zao ziweze kuthaminishwa na kuonyesha mchango wake kwenye sekta isiyo rasmi. Mtafiti huu pia utatoa nafasi ya kuelewa changamoto ambazo wananchi wanaojishughulisha na sekta hii wanakumbana nazo katika utekelezaji wa shughuli zao za kila siku, mikakati mbalimbali ambayo wamechukua ili kukabiliana na changamoto hizo, na ni maeneo gani ambayo wanafikiri serikali inaweza ikawasaidia ili sekta hiyo iweze kukua na wao waweze kuongeza kipato chao na kushiriki katika shughuli za maendeleo ya nchi. Na tunategemea kwamba matokeo ya utafiti huu yatakamilika na kutangazwa mwezi Disemba mwaka huu, na baada ya hapo tutakuwa tumepata msingi mzuri wa namna shughuli za zisizo rasmi zinavyoendeshwa hapa nchini, kwa kuwa tunafahamu kabisa kwamba Dar es Salaam ni kitovu cha biashara katika nchi yetu hii. Shughuli nyingi za kibiashara zipo Dar es Salaam. Wananchi wengi walioko Dar es Salaam wamejiajiri katika sekta hii isiyo rasmi, na tunafahamu kabisa kwamba mchango wa mkoa huu kwenye pato la taifa ni mkubwa. Sasa hivi tunazungumzia kwenye asilimia 18 ya mikoa yote, Dar es Salaam ndio inachangia kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa hiyo kufanya utafiti huu katika mkoa wa Dar es Salaam kwanza ulifanyika kwa makusudi kabisa ili kuweza kubaini hali jinsi ilivyo, na basi uzoefu utakaopatikana katika mkoa huu utatumika katika kufanya utafiti kama huu katika mikoa mingine ambayo imebaki. Na ninapenda pia nitumie nafasi hii kushukuru ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ushirikiano ambao wametupatia, kuishukuru Shirika la Kazi Duniani kwa utaalamu, kwa msaada wa kitaalamu ambao wametupatia kuanzia wakati wa kutengeneza madodoso, kutengeneza sampuli. Kwa kweli wametupa ushirikiano wa kutosha, na tuna imani kabisa takwimu zinazopatikana zitakuwa na kiwango kikubwa cha ubora ambacho kitasaidia watunga sera na watumiaji wengine kufuatilizia na kuweka mipango sahihi ya maendeleo. Napenda pia niwashukuru wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa jinsi ambavyo wametoa ushirikiano wa kutosha wakati wa kukusanya taarifa za utafiti huu, ambapo tunaenda kumalizia zoezi hili la ukusanyaji wa hizi taarifa mwishoni mwa mwezi huu. Kwa hiyo tunaomba waendelee kutoa ushirikiano kama huu hata katika shughuli nyingine, tafiti zingine zinazofanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu, ili kuhakikisha kwamba tunatoa takwimu ambazo ni sahihi na bora kwa ajili ya kufuatilizia na kupanga mipango ya serikali.
In terms of the ILO's view, the informal sector is an important sector, very critical insofar as the future is concerned. It is also important to highlight the fact that the first informal sector meeting by the ILO was in Africa and in Kenya in the 70s, in 1973. So you can see that we have been on the game for quite some time. And in 2015, the ILO International Labour Conference actually approved a recommendation 204, which speaks to the fact that we are now in the process of transforming the informal economy to formal economy. And the processes are there in the recommendation. Why are we saying this as ILO? It is because it has been like it has been said that the informal economy is contributing quite a lot in terms of national GDPs. For example, just last month we were in Kenya at a conference where we signed an MOU With the FES from Germany and the COTU from Kenya to focus on the informal economy. And the fact in Kenya is that the informal economy is contributing 34% of the GDP. So we believe with those kind of statistics, governments are able to plan and plan on how they take on board the informal economy, and they ensure that the informal economy is not a forgotten sector. In the sense that when we talk of foreign direct investment, for example, it's targeted at the formal economy. But more majority of the people are in the informal economy. In Africa, combined figures put the informal economy at 85%. And sub-Saharan Africa is even higher. And you may find that those in the informal economy, majority of them are the youth and women. And in any society, they constitute the backbone of societies. But do we need to forget about them? The answer is no. So we welcome this initiative. And when we were approached by the Central Bureau for Statistics, we were more than happy to come on board and assist. And our first meeting with the PS, we confirmed and committed ourselves to assisting. ILO is not a donor agency. We give instruments. We proudly say that we give you the training and the fish, and the fishing rod, sorry, to go and fish. I think you have been undergoing training in Turin and Geneva. That's our special area. And therefore, that's what we are exactly doing in this whole exercise. Why do we do that? ILO is a unique organization in the sense that it's a tripartite organization composed of government, which is a member of the ILO, which should come to the ILO with the other partners, employers and workers. And we only work in terms of the national priorities. The nation should give us where they want to go and how they want to be helped. Then we come in. We don't start from what we want the nation to do and then the reverse. I think in this case, that's exactly what we are doing. And in terms of instruments, what we can commit is that one of the areas that we feel and we were approached is the issue of the technology, the tablets. They are on their way. We've already committed so that we enable the collection of data, integration, and finalization.